Copy, 600.
Wanaanga wanne wakiwemo wanaanga wawili wa shirika la Marekani la sayansi na teknolojia ya angani kwa maana ya NASA hatimaye wamerudi duniani usiku wa kuamkia Machi 19, 2025. Hii ni baada ya kukwama angani kwa muda mrefu sana, takribani kwa miezi 9. Wanaanga hao ambao ni Butch Wilmore na Suni Williams pamoja na Marekani mwenzao ambaye anafahamika kama Nick Hague na wanaanga wa Urusi ambaye Alexandri Gorbunov walitua baharini huko Florida huku wakishangiliwa na kundi la watu. Wanaanga hao wanne waliondoka duniani mwezi Juni mwaka jana katika safari ya kwenda angani kwa siku chache tu, ila chombo kilichowabeba kiliweza kupata matatizo ya kiufundi na kudaiwa kuwa hakiko salama kuwarejesha duniani na kikaishia kurudi kitupu, na hivyo walisalia angani kwa miezi 9. Tunafahamu kwamba misheni nyingi za anga huchukua takriban miezi 9, hivyo kwao hao kukaa zaidi ya miezi 9 kwenye kituo cha anga kwa maana ya ISS ni jambo lisilo la kawaida, hasa kwa kuwa walitarajia kukaa kwa siku 8 tu kabla ya dharura kutokea. NASA imesema kuwa watu hao wakiwa angani, NASA ilipeleka vifaa vya anga kwa safari zaidi ya 2 vikiwa na chakula, maji, nguo na oxygen kwa ajili ya kuwafanya waendelee kuishi, na kusema watu hao wakiwa angani walifanya tafiti mbalimbali ikiwemo uchunguzi wa jinsi mimea inavyokuwa angani, kufuatia jinsi mwili wa binadamu inavyokabiliana na hali ya kutokuwa na uzito na hata jinsi ya kupanda chakula. Sasa hiyo ni habari ambayo imeweza kutufikia wakati huu ikionyesha kuwa wanaanga hao wameweza kutoa kutoka katika anga baada ya miezi 9 kunasa huko juu, hivyo wameweza kutua hapa mjini, naweza nikasema hapa duniani. Je, kwa hii update ambayo nimekusogezea kuhusiana na wanaanga hawa, je, una comment gani ama una neno gani la kuweza kuongezea kuhusiana na hii update ambayo nimekupatia kwa wakati huu? Toa maoni yako kwa majina ya Creator ambaye nimekuletea update hii fupi. Tukutane wakati mwingine kwa habari zijazo, lakini first of all angalia kwanza hii video yenyewe jinsi wataalamu wenyewe ama mawasiliano wakati wakiwa wanaendelea kufanya katika huku wakiwa katika vyombo vyao vya anga. Angalia hii video mwanzo mpaka mwisho.
That
600.
That was a live view from our recovery vessel, Megan, which is stationed a couple miles away from the splashdown site. We can see the crew there using their restraints as resting places for their arms. They were just in space moments ago, so their arms were able to float freely.
100,
400 meters.
This is a gorgeous bluebird day here that we have for the splashdown of Crew 9. It's incredible to think that the Dragon capsule just minutes ago was going over 17,000 miles per hour, and now gently coasting to a soft splashdown.
200.
Copy, 200 meters. Brace for splashdown.
As you can see there on your screen, continuing to monitor progress of the Dragon spacecraft. And we're going to stand by for splashdown, located in the Gulf of America, off the coast of Tallahassee, Florida.
And splashdown, Crew 9 back on Earth.
And SpaceX Freedom, splashdown. Good main release.
Copy, splashdown. We see main chutes cut. Nick, Alex, Butch, Suni, on behalf of SpaceX, welcome home.
It is an amazing What a ride. I see a capsule full of grins ear to ear.
And as you can see on your screen, we have visual confirmation of splashdown. Dragon Freedom has returned home and NASA astronauts.
System safety verifications are in.